Naitwa Abdi Hamisi Sango, kamishna msaidizi wa polisi, mkuu wa operation mkoa wa Mbeya. Lakini leo hapa nimekuja kuzungumzia kwenye hili tukio la bodaboda kuchaguana, nikiwa namwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Kwanza, mkoa wa Mbeya tunawapongeza bodaboda kwa kuwa wameungana kwenye chama chao, na kama unavyoona wameweza kujikusanya wengi ili kufanya uchaguzi, waweze kuchagua viongozi ambao wanaweza kuwaongoza, ambao wale wale watashirikiana na jeshi la polisi. Wito wetu sisi jeshi la polisi, kwanza tumewataka wachague viongozi walio waadilifu, viongozi ambao wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi, sio ambao hawatashirikiana na jeshi la polisi. Wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao za kubeba abiria kwa kufuata sheria za usalama barabarani, na pale ambako tutambaini kuna mhalifu watupe ushirikiano wa kumpata. Kwa hiyo tumewataka hilo, lakini kubwa zaidi tunawataka watii sheria za usalama barabarani, waache kubebana mishkaki, waache kuendesha bila kuvaa kofia, waache kuendesha vyombo vikiwa vibovu, waache kutoheshimu taa za barabarani, taa nyekundu za barabarani kusimama. Lakini kwenye uhalifu tumewaambia waache kabisa, kwanza wao wenyewe kuendesha wakiwa wamelewa, lakini waache kubaka, waache kushirikiana na wezi kuiba, lakini waache kubeba vitu vya wizi au kuwabeba wezi, lakini pia waache kujichukulia sheria mikononi. Haya mambo yote wakiacha, Mbeya itakuwa salama. Kama tunavyofahamu, wao ni jeshi kubwa. Mbeya itakuwa salama, uhalifu utakwisha, na jiji la Mbeya litakuwa ni mfano wa watu wanaotii sheria za usalama barabarani. Tumewaahidi baada ya uchaguzi na baada ya mwenge tutafanya operesheni kubwa ili wale wasiotii sheria au haya tuliyoyazungumza kama hawatayatekeleza tutawakamata na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria, ili kila anayefanya biashara ya pikipiki watii sheria za usalama barabarani. Lakini kama kutakuwa na mhalifu, naye tuweze kuwakamata na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria.
Kwa jina mimi naitwa Superintendent Yusuf Kamota, ni RTO wa mkoa wa Mbeya. Kulikuwa kuna uchaguzi wa pikipiki za miguu miwili zinazojulikana kwa jina maarufu kama bodaboda. Lakini na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi pale. Kikubwa nilichoasisitiza hawa ndugu, cha kwanza wawe na driving license, kingine wawe na bima, cha tatu ni utii wa sheria bila shuruti. Hapo yakiwemo mambo ya kutokupakia mishkaki, hatuyataki tena kuonekana katika mji wetu. Kuendesha pikipiki bila kofia ngumu hatuyataki katika mji wetu. Kupita kwenye mataa wakati askari wanavuta magari, wasubiri wafate taratibu na ishara zinazoongozwa na askari pale. Na kingine wao watengeneze ulinzi shirikishi miongoni mwao wenyewe ili waweze kuwatambua watu wabaya. Wale watu wabaya watufikishie taarifa na sisi kama jeshi tuweze kuchukua nafasi yetu. Kingine nimewasisitiza watengeneze uongozi katika vijiwe, watambuane, wajisajili, awepo mwenyekiti wa kijiwe, katibu na kamanda wa nidhamu, ili na sisi kama jeshi tuweke askari wa kuwalea katika kila kijiwe, ili wale watu wabaya miongoni mwao wakifahamika, basi tunapata taarifa mapema. Kingine nimewapa leo nimewapa msisitizo wanapochagua viongozi wapya, basi na wenyewe wabadilike kuanzia leo, tutengeneze jiji Mbeya la jipya kwa utii wa sheria bila shuruti. Taswira ya bodaboda ibadilike sasa hapa mjini, wafate taratibu zote.
Naitwa Liko Swalifanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Leo siku ya tarehe 5, siku ya Jumatatu, tuna zoezi la uchaguzi hapa ambao tutafanya nafasi kuanzia ya makamu mwenyekiti, katibu, makamu katibu na mhazina. Kwa nafasi yangu tayari mimi nilishapita bila kupingwa. Pia tumefurahi sisi kama bodaboda kutembelewa na jeshi la polisi. Wote wamekuja kwa ajili ya kutupa elimu na kuelimisha vijana wangu. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa kutuelimisha, kwa kupata elimu nzuri na kutupa sapoti. Na sisi tuendelee, na mimi kama mwenyekiti naahidi kuwa nitaendelea kutoa sapoti kwa jeshi la polisi pamoja na vijana wangu kuhakikisha sheria zinafuatwa.
Utii wa sheria bila shuruti, songa mbele. Mbeya imebadilika kuanzia leo. Awi?